Caspi Limited ni brandi inayoongoza Tanzania kwa usambazaji na ufungaji wa balusta za aina zote kwenye ngazi, balcony na swimming pool.
Mara baada ya uamuzi wa kamati ya maudhui kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA kumhukumu Humphrey Polepole na kipindi chake cha shule ya uongozi, Polepole amejitokeza hadharani katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram na kueleza kile ambacho anafikiri ni maamuzi ya kwake baada ya yale maamuzi ya TCRA. Katika Instagram account yake Polepole ameandika, hatimaye hatima ya shule ya uongozi, ufunuo na ahadi ya 8 ya mwana CCM visomwe kwa pamoja. Nimetafakari chapchapu kwa kina sana. Nimegundua utume wa shule ya uongozi umekamilika na umekamilika kwa mafanikio makubwa sana. Kama zilivyokuwa amri 10 za Mungu, kwa bahati na mimi nilifanikiwa kufundisha na kutoa maarifa katika episodi 10 ambazo zilijikita katika maeneo tofauti tofauti. Kwa 10 hizi zilizosheheni maarifa inatosha. Sintakata rufaa wala sintafanya maboresho katika shule ya uongozi kwa sababu utume ukikamilika umekamilika hakika. Kwa heri shule ya uongozi. Nimegundua sisi viongozi tumetosheka kimaarifa. Tunajua, tunafahamu na huwa hatupendezwi na maarifa ya ziada. Najua wananchi wa kawaida sana walifuatilia kwa wingi kutoka mikoa yote na wengine nje ya nchi. Kwenu wafuatiliaji zaidi ya milioni 5 wa kawaida, msifadhaike wala msitahayari, bado nina deni kubwa kwenu, nitaendelea kulilipa kwenu kivingine. Msikate tamaa, si wahenga walisema safari moja huanzisha nyingine. Kuhusu kusema kweli, jambo moja niwaeleze, hakika aluta continua. NB, kazi ya kufukiza moshi inaendelea. Polepole huyo ameandika, naomba nirudie jamani. Hatimaye hatima ya shule ya uongozi, Ufunuo 2 hadi 10 na ahadi ya 8 ya mwana CCM visomwe kwa pamoja. Nimetafakari chapchapu kwa kina sana. Nimegundua utume wa shule ya uongozi umekamilika na umekamilika kwa mafanikio makubwa sana. Kama zilivyokuwa amri 10 za Mungu, kwa bahati na mimi nilifanikiwa kufundisha na kutoa maarifa katika episodi 10 ambapo nilijikita katika maeneo tofauti tofauti. Kwa hizi 10 zilizosheheni maarifa inatosha. Sintakata rufaa wala sintafanya maboresho katika shule ya uongozi kwa sababu utume ukikamilika umekamilika hakika. Kwa heri shule ya uongozi. Nimegundua sisi viongozi tumetosheka kimaarifa. Tunajua, tunafahamu na huwa hatupendezwi na maarifa ya ziada. Najua wananchi wa kawaida sana walifuatilia kwa wingi kutoka mikoa yote na wengine nje ya nchi. Kwenu wafuatiliaji zaidi ya milioni 5 wa kawaida, msifadhaike wala msitahayari, bado nina deni kubwa kwenu, nitaendelea kulilipa kwenu kivingine. Msikate tamaa, si wahenga walisema safari moja huanzisha nyingine. Kuhusu kusema kweli, jambo moja niwaeleze, hakika aluta continua. NB, kazi ya kufukiza moshi inaendelea. Katika maamuzi ya kamati jana, Polepole alipewa option kadhaa. Akapewa moja ya kukata rufaa ndani ya siku 21, lakini nyingine ni onyo kali. Nyingine ni kipindi chake kusimamishwa mpaka atakapofanya kazi na wafanyakazi wenye taaluma ya uandishi wa habari na utangazaji na mambo mengine mengi. Baada ya hukumu hiyo, Polepole alizungumza haya.
Na mimi ni washukuru sana kamati ya maudhui ya TCRA kwa kukamilisha zoezi hili ambalo nilipata mashtaka, nilipata nafasi ya kusikilizwa na leo hukumu imetolewa. Na nitapenda kusema kwa uchache sana siku ya leo ya kwamba kazi ya kusema kweli ina safari kidogo, ina safari kidogo, na nadhani kwa mimi ambaye Ni mwanachama wa CCM wa imani na ninayeamini katika kusema kweli daima bila kuweka chembe ya fitina ndani yake, na mimi ninayeamini katika ahadi nyingine ya mwanachama wa CCM inayosema nitafanya jitihada kujielimisha na kuitumia elimu yangu kwa faida ya wote. Kwangu mimi hii mitihani midogo. Nitakaa na wasaidizi wangu hukumu hii iliyotolewa leo na nitawajulisha hatua ambayo itafuata. Lakini kubwa nalomalizia ya kwamba kazi ya kusema kweli bado ina safari, na mimi binafsi sitakata tamaa maadamu ninachokifanya kinalinda maslahi mapana ya nchi yetu Tanzania na watu wake, mamlaka ya nchi na chama chetu cha Mapinduzi. Nawashukuruni sana, asanteni kwa kunisikiliza.
Kabla ya kuhitimisha taarifa hii, ni vizuri pia tukamsikiliza mwenyekiti wa ile kamati ya maudhui pale TCRA katika shauri la Polepole, ambaye aliweza kueleza yafuatayo kumuhusu Polepole na channel yake, vile vile na kipindi chake cha shule ya uongozi.
Kutokana na makosa yaliyobainika hapo juu, kamati inaelekeza Humphrey Polepole Online Television kama ifuatavyo. Ya kwanza, kuhakikisha inazingatia uchaguzi sahihi wa maneno yenye staha katika uwasilishaji wa vipindi kwa kuzingatia hadhira yake ambayo ni umma. Pili, kuhakikisha inazingatia misingi, sheria, kanuni, maadili na weledi katika kusimamia na kutoa maudhui mtandaoni. Sasa uamuzi wa kamati juu ya shauri hili. Baada ya kutafakari kwa kina maelezo yaliyowasilishwa na Humphrey Polepole Online Television, kamati ya maudhui imeridhika pasipokuwa na shaka kuwa Humphrey Polepole Online Television kupitia vipindi vyake tajwa vya shule ya uongozi imekiuka kanuni za mawasiliano ya elektroniki na posta, maudhui ya mtandaoni kama ilivyoainishwa katika tathmini ya kamati hapo juu. Hivyo basi, kwa mujibu wa kifungu cha 44 kifungu cha pili kidogo na sehemu ya G cha sheria ya mamlaka mawasiliano Tanzania sura ya 172 marejeo ya mwaka 2017 na kanuni ya 21 kanuni ndogo ya 3 na sehemu ya A ya kanuni tajwa hapo juu ya maudhui ya mtandaoni ya mwaka 2020, kamati ya maudhui inatoa adhabu zifuatazo kwa Humphrey Polepole Online Television. Ya kwanza, kituo kinapewa onyo kali. Pili, kipindi cha shule ya uongozi cha Humphrey Polepole Online kinaamuriwa kusimamishwa kwa muda pindi mmiliki atakapofanya yafuatayo. Ya kwanza, kuwa na wafanyakazi wenye taaluma ya uandishi wa habari, utangazaji ili kuleta ufanisi na tija katika vipindi vyake. Pili, kuhakikisha vipindi vyake vyote vinazingatia sheria, kanuni, misingi na maadili ya uandishi na utangazaji wa habari pamoja na masharti ya leseni yake. Baada ya kuzingatia maelekezo yaliyoainishwa hapo juu, kituo cha Humphrey Polepole Online Television kitatakiwa kutoa taarifa kwa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, ambapo Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania ikijiridhisha kuwa maelekezo yote yamezingatiwa, kipindi cha shule ya uongozi kitarejea na kuwa chini ya uangalizi wa Mamlaka ya Mawasiliano kwa kipindi cha miezi 6. Uamuzi huu umetolewa leo Dar es Salaam tarehe 17 Disemba 2021. Haki ya kukata rufaa dhidi ya uamuzi huu kwenye Baraza la Ushindani wa Haki Kibiashara, Fair Competition Tribunal FCT, iko wazi ndani ya siku 21 kisheria kuanzia siku ya kutolewa kwa uamuzi huu. Uamuzi huu umesainiwa na Rahabi Gunze, mwenyekiti wa kamati ya maudhui, pamoja na wajumbe wafuatao wa kamati ya maudhui: Derrick Mrusuri, Jacob Tesha. Huo ndio uamuzi wa kamati.
Caspi Limited ni brandi inayoongoza Tanzania kwa usambazaji na ufungaji wa balusta za aina zote kwenye ngazi, balcony na swimming pool. Tunazo balusta za design mbalimbali zisizopauka wala kupata kutu na zenye rangi tofauti tofauti kuleta muonekano mzuri wa nyumba yako. Kazi zetu zote huzingatia viwango vya kimataifa, uimara na usalama wa watumiaji. Sikia, una design yoyote unayotamani kufunga kwenye ngazi au balcony zako? Tupo kukusaidia. Tupige leo kupitia simu nambari 0711733332.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.